Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, wewe ni Mungu hata kama wale tunaowataka sisi hawatopita katika uchaguzi wa leo. Wewe utabaki kuwa Mungu hata kama wale watu wanaopendwa sana na watu hawatopita katika uchaguzi wa leo. Mungu wetu, tunakuomba uweko mahali hapa, maana bila uwepo wako tutachagua watu wa kwenda kuumiza mioyo yetu, watu wa kuturudisha mahali ambako hatukuwa tunatarajia. Tunakuhitaji Mungu, uweko mahali hapa. Sisi leo tutapiga kula, lakini wewe utatuteulia mmoja kwa ajili ya kutuongoza na wasaidizi wake. Mungu wetu, tunakusihi, onekana katika mkutano huu, amani yako itutawale Mungu wetu. Asante hata kwa ajili ya ndugu yetu Mengi ambaye pia ni kiongozi wetu, ambaye ni mwanachama mwenzetu na mwasisi wa Mwafaka. Mungu, sisemi umweke mahali peponi, bali umweke mahali anapostahili, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, amen.
Tukimaliza wagombea tutakuja meza kuu, alafu tuta
Asilimia hizi tunazozipata ni kubwa, na ni kwamba imeonyesha walikuwa na matumaini makubwa kwangu. Kwa ni lazima nijitahidi nitakapoweza nitumie uzoefu wangu kwenye mambo ya mpira ili klabu ifanikiwe na lile lengo ambalo wao walikuwa na matumaini nalo lifanikiwe.
Jambo la kwanza ambalo utaanza nalo katika uongozi wako au matatu ambayo utaanza nayo kwenye uongozi wako ni yapi?
Ya kwanza muhimu ni kuhakikisha kwamba hizi mechi za mwisho zinachezwa kwa timu hii ya Yanga ya wakubwa, lakini na Yanga Princess. Haya ni masuala ya msingi ya haraka. Lakini la pili la haraka kwa sasa ni masuala ya kutafuta pesa kwa ajili ya Zahera aweze kusajili watu ambao wanawahitaji kwa ajili ya kujenga kikosi bora.
Na aina ya uongozi wako utakuwa ni uongozi wa aina gani ukiingia kuanzia leo ambao umetangazwa mshindi?
Kuanzia leo uongozi wangu utakuwa ni shirikishi na hilo litatokea na litaonekana kwa vitendo. Kwa hiyo nitajaribu kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye ana kipaji cha kuisaidia Yanga atakuwa ni sehemu ya moja ya uongozi ambao nitakuwa na uongozi. Asante sana. Okay, asante sana.
Structure ambayo ina nguvu na tutachukua watu ambao ni wabobevu katika fani mbalimbali, kwamba zile department ziwe na watu ambao wana sifa zinazostahili. Kwa hiyo tuta structure vizuri organization na pia hatutasema kwamba tunapiki mtu, tutakachokiangalia ni kwamba mwenye sifa zile zile, tunatengeneza structure afu mtu ndio afit in, sio kwamba unamtafuta mtu afu unatengeneza structure. Kwa hiyo utakuwa na structure ambayo ni nzuri, itakuwa na watu wenye weledi, zile department zitakuwa zifanye kazi zinazotakiwa kufanya. Kama unavyojua kwamba nimeshafanya kazi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambayo ndio structure yake ndio ni kubwa katika mpira wa miguu katika Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba katika klabu ambacho ni mwanachama wa shirikisho tutakuwa tunaweza kutengeneza structure ambayo ni nzuri, na naamini tutakuwa na secretary iliyo nzuri, secretariat iliyo bora katika soka la hapa Tanzania kuliko timu zote.
Tathmini yako ikoje, kwa sababu wewe ni mzoefu kwenye masuala ya utendaji wa shirikisho la soka? Ni kweli Yanga ilikuwa haipati ushirikiano mzuri kutoka kwenye federation?
Kwa sababu mimi nilikuwa ni mshabiki, kwa hiyo washabiki kama washabiki siwezi kuizungumzia sana, lakini wenzetu waliokuwa wana utawala kati ya shirikisho na TFF, amini na Yanga, inawezekana kuwa nalielewa zaidi, lakini nitakapokuwa nimo ndani na sasa hivi kwa sababu nimeshaingia, nitaangalia masuala yote, kama kuna matatizo huwa kuna njia za kujadiliana. Kwa hiyo mimi nitachukua very positive way, diplomatic way ya kujadiliana na kesho alfajiri tutakuwa tuko pale kwa ajili ya kuwapa nguvu vijana kuhakikisha kwamba tunashinda. Nia yetu kwamba lazima tushike mashindano ya kimataifa mwaka kesho. Na la pili ni kuhakikisha kwamba tunachukua FA. Kwa sababu wenzetu wametuachia timu, basi tuchukue FA ili tushiriki mashindano ya kimataifa. Na la tatu kwa kuendelea ni kwamba tumalize ligi tukiwa katika hali ya ushindani, kwa sababu wenzetu wametuonyesha kwamba wameongoza ligi hadi sasa hivi wanavyotukabidhi timu inafanya vizuri. Kwa hiyo lazima na sisi tufuate katika nyayo zao ili tuhakikishe kwamba hakuna gap kati ya sisi na wenyewe. Lakini lingine ni usajili, kwamba tunakwenda mwisho wa usajili, mwisho wa ligi, na usajili unakaribia, wachezaji wengine mikataba inakwisha. Kwa hiyo tunataka tusajili kikosi kilicho bora. Kama unajua kwamba mwaka huu kikosi hakikuwa kama vile ambavyo watu walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo nategemea kusajili wachezaji wazuri, na kama tulivyokuwa tunaongea katika sera zetu kwamba mwalimu atapatiwa fedha, yeye ndiye atakayesajili, yeye atakayesimamia fedha, hapatakuwa na mtu wa kati. Kwa nataka tuwe na kikosi ambacho ni kizuri katika Afrika Mashariki, ni kizuri katika Afrika, ni kikosi ambacho kinarudisha historia ya Yanga. Kama mnavyofahamu, Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni klabu yenye historia, na pia Yanga ni